E bwana, huyu ni mwamba Fiston Kalala Mayele ameweka hattrick leo akiwa na timu yake mpya ya Pyramids. Bana, Fiston Kalala Mayele ameanza kutupia katika mchezo wake wa kwanza akiwa na jezi ya timu yake mpya ya Pyramids ambao waliumana na Bardu FC ya huko Uturuki. Bana, hii ni mechi ya kwanza na amefunga magoli matatu kama ambavyo unaweza ukatazama hapo akiwa na klabu ya Pyramids ikiibuka na ushindi wa magoli 7-0. Miamba hii ya Misri imepiga kambi Uturuki ikijiandaa na ligi kuu ya Misri na michuano ya kimataifa ambapo wako kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Mipango yao ni kubeba ubingwa wa michuano yote wanaoshiriki na hii ni mara ya kwanza kwao kushiriki ligi ya mabingwa Afrika. Mpinzani wao kabla ya kutinga makundi ni APR ya Rwanda ambao APR wataanza nyumbani Rwanda kisha watamaliza kule Cairo, Misri. Mayele ameweza kufunga magoli matatu, lakini Abdalla El Said akifunga magoli mawili, Mohamed Rida akifunga goli moja, huku Ibrahim Adel akifunga pia goli moja. Bana, tulishuhudia pia mchezo wa juzi ambao timu ya Pyramids iliweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Limassol na klabu ya Pyramids wakaweza kuibuka na ushindi wa goli 8-0. Tulishuhudia Fiston Kalala Mayele hakuingia nyavuni lakini alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walitoa assist ya goli. Sasa baada ya goli hizo 8 na Fiston Kalala Mayele kucheza, bana, ukipita kwenye ukurasa wa klabu ya Pyramids kwenye comment kule bana, wajomba ama wadau mashabiki wa Fiston Kalala Mayele walichokuwa na kicomment kule wanasema kwamba inakuwaje timu inashinda goli 8 alafu Mayele asitupie lakini anatoa assist. Lakini huwezi amini leo Mayele ameweza kuwajibu wale wote ambao walikuwa wanazungumza kwamba pengine kiwango chake kimeshuka ama pengine hataweza kufanya lolote. Bwana, leo Fiston Kalala Mayele ameweza kufunga, na hapa hayo ni magoli yake yote matatu nimeamua kukuwekea mtazamaji wa Ihoma Online TV uweze kutazama kile ambacho Fiston Kalala Mayele ameweza kukifanya. Bwana, hii ni faraja pia kwa mashabiki wa klabu ya Yanga ambao ni kipenzi chao, lakini pia miongoni mwa wachezaji ambao baada ya kuondoka wameumia sana. Baada ya kuondoka wengine wamemwombea wakitaka afanikiwe, wengine wamemwombea afanikiwe kisha arudi Yanga. Bwana, pengine hii inaweza kuwa ni faraja kwao kwa kuona Fiston Kalala Mayele anaingia kambani mara tatu dhidi ya klabu hiyo ya Bardu FC kutoka huko Uturuki. Kama ambavyo nimekutaarifu bwana, klabu ya Pyramids iko huko nchini Uturuki ikiweka kambi huko kwa ajili ya michuano mbalimbali ikiwemo michuano ya ligi huko nchini Misri, lakini pia michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na kama ambavyo nimekutaarifu kwamba jamaa wataanza na APR ya Rwanda huko Rwanda, lakini baada ya hapo watarejea kwao Misri kuumana mchezo wa marudiano. Bana, taarifa iko hivyo kuhusiana na Fiston Kalala Mayele, na pengine hii inaweza ikawa ama ikamuongezea pia Fiston Kalala Mayele ile hali ya kujiamini na kuona kwamba bado ana nafasi ya kuweza kufanya vizuri zaidi. Hii ni michezo ya kirafiki tu, bado ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo pengine hii pia inamjenga Fiston Kalala Mayele kuweza kuona kwamba anaweza. Lakini pia kama ambavyo tunafahamu kwamba kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele ndani ya klabu ya Yanga bana ni miongoni mwa pigo ambalo pengine mashabiki wa Yanga na wadau ama wapenda soka nchini waliweza kuumia baada ya kuondoka kwa mwamba Fiston Kalala Mayele. Lakini tuliona kwa baadhi ya vilabu vikiweza kupiga ndelemo na vigelegele baada ya kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele, baada ya kile ambacho alikuwa kikifanya pindi walipokuwa wanakutana naye. Wekundu wa Msimbazi Simba ni miongoni mwa vilabu ambavyo pengine wanaweza akawa mashahidi na kusimama na kuzungumza kwamba bora mwamba aliondoka kwa kile ambacho alikuwa kikifanya. Tuliona pia namna ambavyo alikuwa akizungumza kwamba ana hamu sana kuwafunga wekundu wa Msimbazi Simba, na hakuna timu ambayo pengine Mayele alikuwa na hamu kubwa sana kuweza kuifunga kama sio Simba, na tuliona namna ambavyo walikuwa wakikutana nao, shughuli ilikuwa pevu sana sana. Tumeona mabeki wa timu pinzani bwana wakikubali mziki wa Fiston Kalala Mayele. Sasa mwamba yuko huko nchini Misri na ameanza kukiwasha na amekiwasha kweli kweli baada ya kuweza kuingia kambani mara tatu. Fiston Kalala Mayele, mwamba huyu ambaye amevunja rekodi ya usajili ndani ya klabu ya Yanga baada ya Pyramids kuweka mzigo wa zaidi ya bilioni 2.8 kwa Yanga ili kuweza kumng'oa mchezaji huyo ambaye amefanya makubwa akiwa na klabu ya Yanga. Tumeona akifanya makubwa akiwa na ya klabu hiyo misimu miwili mfululizo, akiweza kuifanikisha klabu ya Yanga kuweza kuchukua mataji yote ikiwemo taji la ligi, taji la FA, yani lile taji la Azam Federation Cup.
Lakini pia tumeona Fiston Kalala Mayele akisaidia timu yake kuweza kutinga hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika wakicheza dhidi ya USM Alger. Lakini pia Fiston Kalala Mayele akiwa ndani ya klabu ya Yanga amefanikiwa kuchukua tuzo ya mfungaji bora wa kombe la shirikisho barani Afrika akifunga goli 7. Lakini si hapo tu, akaweza kuchukua tuzo ya mfungaji bora akifunga magoli 17 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara wakifungana na Saido Ntibazonkiza. Kwa unaweza kuona mafanikio makubwa ambayo ameyafanya akiwa ndani ya klabu ya Yanga, makubwa ambayo ameweza kuiwezesha klabu ya Yanga ndiyo ambayo yalimfanya klabu ya Pyramids, matajiri kutoka kule Cairo, wakaweza kuweka mzigo na kuweza kumchukua, na pengine hapa anaanza kulipa kila ambacho Pyramids walitaraji kwamba anaweza akakionyesha baada ya kuweza kufunga hat-trick kwenye mchezo huo wa kirafiki dhidi ya Badu FC kutoka huko nchini Uturuki. Bwana Fiston Kalala Mayele mwamba mwenyewe ameweza kufanya hayo kwenye mchezo wa kirafiki, na kama ambavyo mimi nilikueleza kwamba nitaendelea kukupa taarifa kuhusiana na Fiston Kalala Mayele, lakini si mimi tu, tumeona baadhi ya wadau mashabiki wakiendelea kufuatilia kile ambacho anakifanya Fiston Kalala Mayele huko. Bana jamaa hawako mbali sana. Ukipita kwenye ukurasa wa klabu ya Pyramids kama ambavyo nimekueleza, ukipita kwenye ule upande wa comment utaona wabongo wengi wanang'aka sana. Yaani kama Pyramids wakiposti picha ambayo pengine Mayele hayupo, bana jamaa huko wanang'aka mno kwamba kwa nini Mayele hayupo, kwa nini Mayele pengine kwenye ule mtiririko wa picha amekuwa wa mwisho. Yaani mambo ni mengi sana. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Fiston Kalala Mayele licha ya kucheza Misri ama licha ya kuondoka Tanzania na kuelekea huko Misri, bana bado anaendelea kufuatiliwa na mashabiki na wapenda soka nchini kwa kile ambacho ameondoka Tanzania amekifanya. Tumeona namna ambavyo Fiston Kalala Mayele amekuwa kipenzi, si tu kipenzi cha mashabiki, lakini pia hata kipenzi cha watoto wadogo. Unaweza ukatazama namna ambavyo walikuwa wakiweza kucheza ile staili yake ya kutetema, namna ambavyo alikuwa akilitaja jina la Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo ni mwamba ambaye ameacha alama ndani ya taifa la Tanzania, lakini ni mwamba ambaye ameacha alama kubwa sana kwenye klabu ya Yanga baada ya kuifanikisha mafanikio hayo ambayo nimekutajia. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nimeona nikusogezee na nikuonyeshe magoli ya Fiston Kalala Mayele ambayo ameweza kuyafunga kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Badru FC, ukiachana na ule mchezo ambao ulimalizika wa kirafiki majuzi kati, Pyramids wakishinda goli 8-0, Kalala Mayele akitoa assist ya goli. Lakini leo dhidi ya Badru bana Mayele ameweza kutupia goli 3, sio goli 3, unasema hat-trick. Ndicho ambacho ameweza kukifanya akiwa na timu yake ya Pyramids. Na tumeona kwenye ile lineup Mayele akianza, na tumeona kipindi cha pili Mayele akifunga goli moja, lakini kipindi cha kwanza tuliona Mayele akitupia magoli mawili. Kwa hiyo kila kipindi Mayele kaingia kambani. Kwa hiyo taarifa iko hivyo. Comment yako ni ipi kuhusiana na hiki ambacho Fiston Kalala Mayele anakifanya huko ndani ya klabu ya Pyramids? Unadhani atafanya makubwa kwenye klabu ya Pyramids kwenye ligi ya huko nchini Misri, ama unadhani Mayele atafanya makubwa kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika akiwa na klabu yake ya Pyramids? Bana, comment yako ni ya msingi sana kwenye hiki ambacho tunakizungumza kuhusiana na Fiston Kalala Mayele ambaye leo ameweza kuweka hat-trick.